Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za saa hizi, habari za muda huu. Ni matumaini yangu makubwa hamjambo. Alhamdulillahi ala kulli hal. Lakini kabla ya yote nitoe shukurani za kipekee na za dhati kabisa kwa wale ambao wanafuatilia chaneli yetu hii, lakini pia na darasa zetu hizi. Niseme jazakumullahu khaira, Allah akulipeni kila la khairi fi dunia wal akhira, duniani na akhira, kwa kutenga muda wenu na kufuatilia walau kwa uchache. Na nasema yule atakayefuatilia darasa zetu hatojutia, kwa sababu lazima atatoka na faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, leo katika video hii biidhnillahi tabaraka wa taala nitakwenda kufundisha namna ya kusimamisha mvua, namna ya kuzuia mvua isinyeshe pale pahali ulipo. Kabla ya kwenda kwenye darasa, insha Allah, wale ambao tunafuatilia, wapenzi watazamaji, tusisahau kusubscribe ili tuweze kuwamiminia mazuri mengi ambayo tunayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, sasa niende moja kwa moja namna gani unaweza kuzuia mvua isinyeshe. Na hii ndugu yangu ni amali maksus maalum, na haitakiwi kufanya bila mpango maalum. Inatakiwa kuzuia kwako mvua baada ya kuichukua hii njia nitakayoitoa hapa. Naamini kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala itakwenda kufanikiwa, lakini iwe ni kwa haja maalum, isiwe unazuia tu ovyo ovyo. La, inatakiwa uzuie kwa haja maalum. Hakuna budi, ikibidi sasa, kwa sababu hakuna namna, inabidi sasa ufanye, ndipo utaweza kufanya jambo hili la kuweza kuzuia mvua isinyeshe pale pahala ulipo. Lakini si kwamba ikinyesha tu mvua unaanza kuzuia na kutafuta ria na sifa, ala, hapana. Hii inakuwa ni kwa ajili ya dharura maalum, na tumuogope pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika hili, kwa sababu Allah Jalla Jalalu anashusha mvua kwa ajili ya manufaa ya viumbe wake, ikiwemo binadamu na viumbe wengine ambao wananufaika na maji hayo. Sasa twende moja kwa moja tukajue utaratibu wa kuweza kuzuia mvua. Na haya yote ndugu zangu yanawezekana kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yeye ndiye muweza wa kila kitu, wewe ni asbabi tu. Tunamuomba Allah aliye juu, basi kila kitu kinawezekana katika dunia hii. Cha kufanya, tafuta sabu hasawat, sabu hasawat, tafuta vijiwe saba vidogodogo kama mithili ya kokoto saba. Ukishavipata hivyo, visomee Suratul Fatiha mara saba. Vile vijiwe visomee Suratul Fatiha mara saba, vishike katika mkono wako, visomee Suratul Fatiha mara saba. Baada ya hapo utasoma aya hii ifuatayo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qila ya ardu bila'i ma'aki wa ya samaa aqla'i wa ghidha al-ma'a wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan liqaumi adh-dhalimin. Aya hii ipo katika Surati Al-Hud. Aya hii utaisoma pia kadhalika mara saba katika vile vijiwe utaisoma mara saba. Aya hii ndugu zangu ndiyo aya ambayo ilizuia maji yasishuke kutoka mbinguni na yasishuke na yasichomoze kutoka ardhini, wakati Nabiullahi Nuh yupo na wale wachache walio waumini wachache waliomwamini wakiwa ndani ya jahazi. Tunafahamu Allah Jalla Jalalu alitoa hukumu, alimwamrisha Nabiullahi Nuh alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam atengeneze jahazi. Aliwalingania watu wake, lakini waliomkubali ni wachache.
Allah akataka kuangamiza wale ambao walimkataa Nabiullahi Nuhu na dawa yake. Kwa hivyo akamwambia atengeneze jahazi, kisha awachukue wale waliomwamini pamoja na wanyama kadhaa pamoja na ndege waingie katika jahazi. Pale ndipo Allah Jalla Jalalu alipoamrisha mbingu ishushe maji na ardhi itoe maji, na maji yakaenea mji mzima, hakuna aliyepona siku hiyo isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu, ambao wako katika jahazi pamoja na Nuhu alayhi wa ala nabina afdalus salatu wassalam. Hivyo bismillahi majriha mursaha alitumia Nabiullahi Nuhu kuendeshea ile jahazi kwa kusema bismillahi majriha wa mursaha. Kwa hivyo jahazi ile ilienda katika mawimbi ya maji mpaka pale Mwenyezi Mungu alipotaka isimame ile jahazi, ndipo ikatoka sasa aya hii kumwambia Nabiullahi Nuhu kwamba sasa hapo ndipo unapotakiwa kushuka katika kisiwa hicho. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqila ya ardhu bila'i ma'aki, na pakasema ewe ardhi, meza, zuia maji yako yasitoke tena, meza maji yako. Wa ya samau iqla'i, na ewe mbingu zuia maji yasitoke tena. Waidha almaa, maji yakawa hakuna tena, yakatoka maji yakawa hayapo tena. Wa qudhiya al-amru wastawat ala aljudi, na amri ikawa imehukumiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na ile jahazi ikaenda ikajikita katika kisiwa pale ambapo kukawa hakuna maji tena. Waqila bu'dan lilqaumi dhalimin, na hapo ndipo walipoangamizwa wale madhalimu wote ambao walikuwa wakimpinga Nabiullahi Nuhu alayhi wa ala nabina afdalus salatu wassalam. Aya hii ndugu zangu unaitumia, unaisoma mara saba, Surat al-Fatiha mara saba unasomea katika vile vijiwe. Thumma baada dhalik, kisha baada ya hapo, thumma tadaaha fi makani la yasilu ilayhi ma'ul matar, kisha vile vijiwe utaviweka sehemu ambayo haifiki maji, yani sehemu ambapo ni pakavu, hapafiki maji. Fa innahu yanqati al-matar halan, mvua itakatika baada ya muda mchache tu, mvua itakatika biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa in urida nuzulul matar, na ukitaka tena mvua iendelee kunyesha baada dhalika, baada ya kuizuia kwa njia hii, tatrahu tilka alhasawati fil ma'i aljari, utavitupa tu vile vijiwe katika yale maji yanayotembea, mvua itaendelea kunyesha biidhnillahi tabaraka wa taala. Njia hii ndugu zangu ishatumika sana na imeshaleta mafanikio makubwa. Hii ni siri nakupa ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hautaipata sehemu yoyote ile isipokuwa katika chaneli yetu hii pendwa. Kwa hivyo njia hii ukiitumia, wallahi we mwenyewe hutakaa kuamini. Kinachotakiwa hapa ni al-ikhlasu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kuwa na nia nzuri. Basi ukifanya hivi, wallahi utashangaa mvua pale ulipo mvua hainyeshi, lakini sehemu zingine zote mvua inanyesha. Na ukitaka uiachie, unatupa vile vijiwe, wala husemi chochote. Ukishaingia kwenye maji tayari mvua inaanza kunyesha. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, haya ndo mambo adimu tunapeana. Chukua hii, ni elimu tena kubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala, unaitumia kwa haja maalum, isiyo unasimamisha simamisha mvua ovyo. Hapana. Ittaqila, muogope Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mpaka hapa ndio mwisho wa darasa yetu hii ama maudhui yetu hii. Nasallallahu alafiyata wassalama, Mwenyezi Mungu atujalie afya na salama ili tuweze kuendeleza mazuri zaidi na mazuri zaidi katika chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Tusisahau kusubscribe ndugu zangu, tusisahau kusubscribe kwa sababu ukisha subscribe ndipo pale unaweza kuendelea kupata yale yaliyokuwa mazuri katika yale tutakayoandaa kwa ajili yenu. Na tusichokane ndugu zangu, tusichokane, nasi hatutachoka kuwapa yale yaliyokuwa mazuri ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine isipokuwa hapa katika chaneli yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpaka hapa niseme jazakumullahu khaira. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia kwa mazuri na kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakumullahu khaira.